Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Manara TV, karibu katika meza ya magazeti, sehemu pekee ambayo tutakupitisha katika kurasa za magazeti yaliyotufikia studio siku hii ya leo. Nikukumbushe kuwa siku hii ya leo utakuwa nami msomaji wako Victor Ford Mwakabungu, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Leila Marei ambao tutashirikiana hapa katika kukudodoza kwenye magazeti yaliyotufikia studio siku hii ya leo. Miongoni mwa magazeti tulionao ni pamoja na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Afrika Mashariki, gazeti Mwananchi Tanzania na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii.
Tukiangazia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kuna habari hapa inayosema mchakato katiba mpya sasa rasmi. Waziri Ndumbaro asema ni kipaumbele kwa mwaka 2023-24. Mchakato wa katiba mpya.
Mchakato wa katiba mpya Leila, nadhani ulianza tangia misimu iliyopita. Hata awamu ya uongozi uliopita walijadili masuala ya katiba mpya.
Ndio. Mm, yeah. Mm,
Kwa sasa hivi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeamua kuyasikiliza mashauri yote kutoka katika vyama pinzani na vyama tawala hapa Tanzania.
mm,
Ukiangalia ujio wa Tundu Lissu nchini Tanzania, vyama vya upinzani na vyenyewe kuendelea kusimama kupewa nafasi ya kuzungumza, na ukiangalia hoja zao zote ni katiba mpya.
mm. Kupewa nafasi ya kutoa hoja.
Sidhani tija ya katiba mpya katika maendeleo ya jamii ikoje Leila?
Ndio. Na hii inaonyesha kabisa jinsi gani tunavyoendelea kukomaa kidemokrasia.
Kidiplomasia. Ndio.
Kidemokrasia.
Ndio.
Kuna habari nyingine inayosema FCC yatakiwa kutekeleza uamuzi wa mahakama uuzaji Tanga Cement. Na kuna taarifa nyingine hapo inayosema mvua ya ua watatu wa familia moja yakata barabara ya Moshi hadi Arusha.
Mtanzania ambaye unatutazama sasa hivi, tukumbushane, hali ya hewa kwa sasa hivi imebadilika sana, na ukiangalia mvua ambazo zinaendelea kunyesha ni mvua ambazo zinaweza zikawa zinanyesha zaidi ya viwango au ndani ya viwango.
Maafa hayo. Ni kweli.
Kwa hiyo kwa ndugu zetu wale ambao wako mabondeni, si kwanza tunawapa pole, ni habari ya tanzia hiyo, si tuwape pole, lakini pia tuendelee kutoa angalizo kupitia Manara TV kwa wale ambao wako maeneo hatarishi, inabidi wawe tayari kwa ajili ya kuhama maeneo hayo kwa muda mpaka pale hali ya hewa itakapokuwa sawa.
Zinasababisha maafa. Mm, mm, mm. Lakini hii inatokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Ndio maana mataifa mengi sasa hivi yanafanya vikao hivi vya COP26 kwa ajili ya kuzungumza kutengeneza hizi environment issues. Kwa hiyo nadhani tutapata suluhisho. Na kuna taarifa nyingine hapa inasema Rais Samia Mwinyi wanavyotembea katika sura halisi ya muungano. Muungano.
Muungano. Ukiangalia Jafo aliwasilisha ile mambo matatu ambayo yalikuwa na utata kwenye muungano.
Mm, mm,
Ni haya, sio kwamba anazungumza mwenyewe, ni rais anatoa maagizo yake kwamba tunataka hiki na hiki na hiki na hiki.
mm,
Kwa hiyo nadhani ni muungano wetu baina ya Tanganyika na Zanzibar ambao sasa hivi tunaita Tanzania.
mm,
Ukiangalia leo tunakumbuka muungano ulivyofanyika, Bwana Aleila.
mm, kweli. Ukitaka kupata taarifa hii utaikuta katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mwanga wa Jamii. Kwa upande wangu mimi na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambalo lenyewe limeandika Dr.
Mm,
Mwinyi asema muungano umeleta fursa lukuki.
mm.
Fursa gani hizo tutaziona ndani ya ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo.
Gazeti la Habari Leo ya.
Habari nyingine ni Majaliwa aipa agizo timu ya Samia kukabili malaria.
Mm, mm.
Jana tulipata taarifa Diamond Platnumz na wamekula teuzi.
Na Shilole. Ni kweli wao ni kioo cha jamii. Kwa hiyo wanavyochukuliwa kuwa mabalozi manake ni rahisi sana kuwafikia wananchi. Kwa hiyo nadhani mama amechukua hekima hiyo kuwachagua watu ambao wako karibu zaidi na wananchi ili kuweza kulitatua swala hili la malaria, kwa sababu malaria inaua, ni gonjwa la hatari.
Kwa undani wa taarifa hiyo basi utatembelea ukurasa wa 4 gazeti Habari Leo, gwiji la habari Afrika ya Mashariki. Katika vionjo vya habari ni watano wafa maji na watatu wa familia moja. Hii ni habari ile ile ambayo tumeiona pale kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mm, habari ya
Mimi nalipa kisogo gazeti Habari Leo, Leila.
Naam, hapa tuna gazeti la Mwananchi, nao kuna habari inasema kupima kutibiwa malaria sasa bure.
Ni habari njema hiyo kwa Tanzania.
Yani
Gharama mchakato wa kupima malaria na dawa za malaria nadhani ulikuwa bure mapema sana.
lakini hii baada ya kuadhimisha siku ya malaria jana imekumbushwa tena kwamba kupima malaria ni bure na dawa zake zinatolewa ni bure.
Bure.
Mm.
Hii ni jitihada za serikali kupunguza maambukizi ya ugonjwa huo. Wananchi kipato cha chini ndio huathirika zaidi. Kuna taarifa nyingine hapa inayosema wizara yaanika vipaumbele 30 katiba ndani. Dodoma bungeni limepitisha bajeti ya shilingi bilioni 383.6 Wizara ya Katiba na Sheria kwa mwaka 2023/24 iliyoainisha vipaumbele 30 ikiwemo kuratibu mchakato wa katiba mpya, lakini kufanya marekebisho ya sheria za uchunguzi na demokrasia.
Haya ni yale yale ambayo ni mchakato wa katiba mpya ambao tayari sasa hivi umeiva. Tutegemee mapya kwenye katiba mpya, lakini tuwaombe hawa viongozi ambao tumewapa dhamana yetu sisi kusimamia yale mambo yetu ya msingi waangalie basi katika hivyo vipengele ambavyo wanaenda kuvifanyia marekebisho kwenye katiba mpya, basi vikidhi na kufuata yale matakwa yetu ambao wananchi tunataka. Wananchi tunalia na ajira, tunalia na maendeleo, tunalia na haki na usawa.
Ni kweli kabisa. Na demokrasia ndo kitu ambacho ni kichochezi cha maendeleo katika nchi. Kwa hiyo tunapoipa nafasi, basi nchi yetu iko katika nafasi ya kuwa na ya maendeleo.
Kabisa kabisa. Maendeleo. Mtazamaji wa Manara TV, mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Tukukumbushe tu tulikuwa tuna gazeti Habari Leo, gwiji la habari Afrika ya Mashariki, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti Mwananchi.
Cut, naomba urudie tena.
Mtazamaji wa Manara TV, mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Nikukumbushe tu tulikuwa tuna gazeti Habari Leo, gwiji la habari Afrika ya Mashariki, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti Mwananchi Tanzania. Kwa pamoja tunakukumbusha tu leo ni siku ya Muungano, tunasherehekea muungano kati ya Zanzibar na Tanganyika ambao sasa hivi tuna hii hapa nchi yetu nzuri kabisa ya Tanzania.
Yes.
Lakini pia tukukumbushe siku ya tarehe 27 mpaka tarehe 29 tukutane pale viwanja vya katika
Leaders Club kupinga ukatili
kwa watoto na kina mama. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, nilikuwa na Leila Mari. Punde tutaungana na David Felician na Abdul Mkeyenge watakaotupitisha katika kurasa za michezo na burudani. Salia nasi.
Hii ni meza ya magazeti.
Asante sana Victor Ford na Leila. Ni muda sasa kuangalia magazeti ya michezo, na mezani kwetu tuna magazeti mawili leo. Tuna gazeti la Champion pamoja na gazeti la Mwanasport. Abdul Mkenge, kwanza habari za asubuhi.
Habari nzuri David. Tumeamka tuna power na tunaelekea kwenye kilele cha masuala ya ukatili. Kwa hiyo ni kama ambavyo unatuona, tukitoka hapa tutaenda kujiandaa na hicho kilele ambacho kilele chake kitakuwa pa Leaders Club.
Gazeti la Mwanasport linasema Robertinho aifumua Simba Sports Club, atoa tahadhari kumuona Baleke shilingi 160,000.
Robertinho aifumua Simba, kumuona Baleke ni kiasi hicho. Kuna vitu viwili David. Robertinho kuifumua Simba, mnaenda ugenini. Kuna baadhi ya wachezaji wataenda kucheza kwa maana mpango kazi wa ugenini, na kuna baadhi ya wachezaji walicheza hapa kwa maana mpango kazi wa nyumbani. Utakavyocheza ugenini sivyo ambavyo utakavyocheza nyumbani sio mtaenda kucheza ugenini, kwa sababu hata hao Waarabu Wydad walivyocheza hapa sivyo ambavyo watacheza wakiwa pale Mohamed wa tano. Kwa mwalimu kwa maana kuifumua Simba kwenye mchezo ugenini ni kutengeneza game plan. Mechi ile tulimtumia labda Sadio Kanouté labda tunapaswa kumwongezea na Erasto Nyoni labda na Mzamiru Yassin. Mechi ile tulimtumia labda Jean Baleke. Baleke tunapaswa kumuongezea labda Fili kwa maana kushambulia. Eneo la kushoto labda alicheza sijui Chama, tunapaswa kumuongeza Gadieli ili ulinzi uanzie juu kabla kuja kwa Shabalala. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida ambavyo makocha huwa wanavifanya, kwa sababu hata Yanga ulioiona ilivyocheza dhidi ya Rivers pale Nigeria, huyo sio Yanga itakuwa hapa kwa Mkapa. Ni Yanga ambayo itakuwa kwa Mkapa, ina namba kubwa ya mashabiki wake uwanjani, wanachama, mnacheza katika uwanja wenu kikawaida tu. Hamwezi kucheza nyumbani alafu mkaenda mnaanza kujilinda, unajua. Watu wanakuja wanataka waone timu ikiwa inatembea. Kwa ndivyo ambavyo Robertinho anaposema anaifumua Simba, mimi binafsi mimi namuelewa. Tunaenda ugenini, mpango kazi wetu utakuwa ni huu. Na kumuona Baleke ni iko ni kiingilio ambacho kwa wenzetu. Unajua sisi tunaweka viingilio hadi vya 3,000. Lakini kwa wenzetu kumuona Baleke ndio hiyo 160,000.
Yaani hiyo ni tiketi aina gani?
Sijaingia sana kwa ndani, lakini miongoni mwa tiketi ambazo zitauzwa siku hiyo, na labda nitakwambia tu watazamaji, na tiketi zenyewe zimeshaisha.
Habari nyingine nasema Nabi awapa onyo mastaa Yanga Sports, ahitaji ya Rivers, awaita mashabiki kwa Mkapa. Hii ni mechi ya kumaliza shughuli, watu waone kama wanaweza kwenda nusu fainali.
Miongoni mwa maonyo ambayo Nabi ameyatoa ni watu kama nyinyi kuongea maneno kama hayo.
Yaani kwamba tusijipe uhakika jambo bado.
Nabi anasema mechi ya Rivers ya pale imeisha na wachezaji wake wanapaswa kuisahau ile mechi walivyotoka tu katika geti la ule uwanja.
Sawa sawa.
Wanapaswa kusahau kuanzia pale.
Okay.
Hii ni mechi mpya kabisa.
Ndio.
Itakuwa katika venue mpya, mashabiki wapya, refari mpya, nchi mpya, ni katika kila kitu.
Sawa.
Watu wasiende akaona tayari tunamtaja magoli mawili, hii mechi imesha kuisha. Mnaweza mkaa mmeenda na hiyo akili mkaenda kupigwa na kitu kizito, mkajiuliza nini ambacho kimetokea. Kwa hiyo Nabi awapo onyo master wake ni kuwakumbusha, tuna kazi nyingine ngumu. Tulikuwa dakika 45 za kipindi cha kwanza Nigeria, lakini tuna dakika 45 nyingine hapa kwa Mkapa. Ndio maana yake.
Tunaweka nukta gazeti la Mwanasport, tunaangazia gazeti la Champion. Anasema huku wakisepa dot, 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 Baleke Chama wapa waapa kufa na Waarabu.
Kazi ngumu kufa na Mwarabu. Ujue mkisema nyinyi sisi tunaenda kufa nao wale, na wale wakisema sisi tunakufa na nyinyi, nani anakufa?
Morocco kule.
Ah, si nyinyi msema sisi tunakufa na nyie, na wao wakasema sisi tunakuja kufa na nyie. Of course Simba wana mechi ngumu, wana mechi ngumu sana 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 yani. Lakini hamna namna, kwa sababu kuna hatua mkishafikia hauwezi kuanza kusema tunachagua mpinzani. Unajua mkishafika hapo hamna jambo lingine lolote, mnapaswa kuingia uwanjani kwenda kucheza. Nimesoma story, baadhi ya wachezaji wamezungumzia huo ugumu wa mechi na kusema wataenda kujitoa kwenda kupambana. Lakini katika mizania ni mechi ngumu ambayo jana nilimsikia afisa habari wao anasema wanajua wamezidiwa ubora na Wydad, lakini wao wamewazidi mioyo ya upambanaji. Sasa unajua mtu akishakuwa bora kwako pia naye akawa na moyo wa kupambana, unajua. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo Simba anaenda kucheza, lakini kitu pekee ambacho Simba anacho ni rekodi. Waliwahi kwenda Afrika Kaskazini 2003 na kuna jambo waliwahi kufanya, na nadhani hiyo yani angalau watakuwa wanakumbushana, tuliwahi kufanya hivi, tuliwahi kufanya vile, unajua. Kwa hiyo hawaendi labda kama kuku aliyekatwa kichwa, mnaenda tu labda hamjui mnaingia wapi, mnatokea wapi, tayari kuna kitu anacho mkononi. Lakini tukiongea ukweli, Simba na mechi ngumu kwa sababu Wydad ndio bingwa mtetezi ambaye mechi ya kwanza amecheza ugenini kapoteza kwa 1-0, mechi ya pili kwa nyumbani. Na David, ngoja nikukumbushe, Wydad aliwahi kupoteza hata mechi dhidi ya hawa Rivers wamefungwa 2 na Yanga katika mashindano haya ya klabu bingwa, kabla Rivers kutoka na kwenda kudondokea mashindano ya shirikisho. Rivers alimfunga Wydad 2-1 pale pale huyo ambapo Yanga ameshinda goli 2. Lakini Rivers alivyoenda zake Morocco akaenda kukutana na Gharika goli 6. Kwa hiyo Simba na mtihani mgumu, unajua mtihani mgumu ambao kama mwalimu alivyosema kwenye gazeti la Mwanaspoti kwamba ameifumua timu kwa maana ya kutazama mpango kazi wa ugenini, mimi nadhani ni kitu kizuri zaidi. Lakini kama atajiachia kama uwanja wa Taifa, tunaweza tukakutana wiki ijayo katika hii meza na tukazungumza vitu vingine kabisa.
Sawa. RC anasema Yanga bingwa kombe la shirikisho.
Labda utegemea utasikia kauli gani kutoka kwa president.
Sawa, wengine anasema Yanga Sports wafunguka Morrison kuuza.
Turudi kwanza hapa.
Tumalizie hapa hapa jambo.
Hapa ni ulitegemea utasikia kauli gani?
Kwa rais.
Yaani tuulizane tu.
Ikitokea sio
No, mimi namuelewa engineer.
itakuwa na madhara gani kauli yake?
Unaposema Yanga bingwa sio kama ndo unachukua kikombe unaenda kuwapa.
Kuna Simba Sports pale yupo.
Shirikisho hiyo ni ambayo Simba hayupo.
Shirikisho, unazungumzia
Shirikisho Afrika, shirikisho Afrika. Kwa hiyo mimi namuelewa engineer, tayari mmeshafika hapo robo finali na mnaiona nusu ile pale.
nusu ile pale.
Na kingine ni mimi sijui, lakini naona kabisa Yanga wanaweza kwenda kucheza finali, unajua, na kuwahamasisha wachezaji wako. Huwezi kusema labda tutafungwa ama wewe ni kiongozi. Ukiwa ni kiongozi unakuwa ndio mbeba maono ambao unasimama mbele, labda unawaamsha na hao wengine ambao hawapo.
Sawa sawa.
Lakini kama kiongozi kama umesimama hivi umefunga swala, watu wanashangaa kiongozi wetu vipi, unajua. Lakini ukitoka unamwamsha Leila, unamwamsha David, unamwamsha Amani, unamwamsha Betha Mlindwa, kila mmoja anaona yes, kumbe inawezekana. Kwa hiyo mimi namuelewa, kwa maana kujenga hamasa katika kambi ya timu, na pia unamjengea deni mchezaji kwa mashabiki kwamba bwana president amesema tunastahili sisi kuwa hapa mabingwa. La kama sio mabingwa, labda tufungwe finali, no tufike finali. Na ikitokea labda finali tumepoteza, yani kila mmoja aone, unajua kuna mechi mnapoteza Devi, lakini mchezaji no shabiki anakuwa hana deni na mchezaji, kwa sababu mchezaji ametoa jasho lake lote pale kiwanjani. Kwa hiyo mimi namuelewa engineer anapotoka na kusema Yanga atakuwa bingwa kombe la shirikisho.
Asante kwa kauli hiyo Abduli Mkenge. Tunaweka nukta kwenye gazeti la Champion na tulikuwa tuna gazeti la Mwanasport. Leo ni sikukuu, sikukuu ya Muungano. Hapo chini hapo kuna jambo lolote hapo GSM hapo tunaweza tukafanya Mkenge.
Majambo yakosi, majambo yakosi na majambo yako mengi, ni wewe tu, kwa sababu leo watu wengi hawaja kwenda makazini. Of course kwa kazi yetu sisi ni kama daktari ama polisi. Bwana mimi leo ni muungano ama leo hivi huwezi kukaa tu nyumbani labda unastarehe. Lazima utoke, kuna sehemu uende, ni kama ambapo hapa tupo.
Kununua nunua chochote kitu.
Sawa. Au ni wafanyakazi wengine.
Ndio.
Lakini kwetu sisi kupumzika, tutapumzika lakini baadaye, sio sasa. Kwa hiyo kwa ambao wako nyumbani, katikati ya wiki leo bado kuna sikukuu nyingi inakuja Mei Mosi hapo wiki ijayo. Nadhani wanapaswa kuja na kuja kufanya shopping ya baadhi ya vitu, na kuna vitu mbalimbali, kuna achana nguo, kuna masofa, kuna vyombo, vitu tofauti tofauti.
Upande wetu
Kila kitu, kila kitu, kila kitu ni wewe tu, ni wewe tu.
sawa sawa. Lakini pia mimi mwenyewe nikitoka hapa chap kwa haraka na kimbia zangu Kariakoo pale kwa Zahoro matelefoni niende kujichekia simu janja kabisa. Simu ziko aina nyingi pale Mkenge.
Ni wewe tu, ni wewe tu ambao kila siku mimi nasema kati ya kila kiasi ulichokuwa nacho pale huwezi kukosa kitu.
Sawa, huyu ni Ngumi Jiwe na mimi ni D7 mzee wa Zengwe David Felician. Tukimaliza hivyo katika meza ya magazeti.
Hii ni meza ya magazeti.
Asante David Felician pamoja na Abdul Mkenge, na mpaka sasa tunafika tamati katika meza ya magazeti. Ulikuwa nami Leila Mary pamoja na Victor Ford Mwakabungu. Tunakutakia siku njema, endelea kutazama Manara TV, usisahau kusubscribe, like na kucomment channel yetu.
Uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.